Tukiangazia taarifa yetu kuu ni kwamba shirikisho la waajiri nchini FKE linaitaka serikali kutoa utaratibu wa kufadhili ugawaji wa nyumba za bei nafuu bila kuwakandamiza Wakenya walioajiriwa. Wakati wa kikao cha kukusanya maoni ya umma kuhusu mswada wa nyumba hapa jijini Nairobi, FKE ilisema kwamba kutoza ushuru ili kuwezesha ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mwelekeo usiofaa. Wakazi waliojumuisha wataalam, viongozi mbalimbali, jumuiya ya wafanyabiashara na vikundi vya kina mama waliwasilisha maoni yao wakati wa zoezi hilo lililofanyika katika jumba la mikutano la KICC. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Hapa tunaenda plenary, so msikuwe na wasiwasi, usipoitwa hapa bado kuna
Siku ya tano ya kushirikisha umma kutoa maoni kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu ilifanyika jijini Nairobi. Wakazi wakiwemo vikundi tofauti walijitokeza kwa wingi katika jumba la mikutano la KICC kutoa maoni yao kwa kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu makazi na mipango ya miji. Shirikisho la waajiri wa Kenya FKE lilitaka serikali kuanzisha mbinu za kufadhili mradi wa nyumba za bei nafuu bila kuwalemea wafanyikazi ambao wametozwa ushuru zaidi, ushuru ambao utabebwa na waajiri ambao hawawezi kudhibiti gharama ya juu ya kufanya biashara.
Is something we are requesting, and we are asking the members of parliament to consider looking at the situation the economy is in, the number of levies that are being levied from the employees and that are required for the employers to contribute the way where we are, so that we don't end up hurting and making this employee go home without nothing.
Kadhalika, FKE inasema kwamba kuweka sharti la ushuru huo kunaweka utangulizi usio sahihi, ambapo utekelezaji wa kila haki ya kijamii lazima utangulie ushuru.
We ask that in the ideal situation, it would have been voluntary. That's the ideal situation. Make it voluntary, and if the houses are really being built, the people who wants the house, they will be able to pay that levy because they see the benefit.
Swala la uwezo wa kununua nyumba hizo pia lilizua mjadala. Wakitoa maoni yao, Wakenya wa mapato ya chini wakiwemo Mama Mboga waliteta kuwa gharama iliyowekwa ya nyumba za bei nafuu ni ya juu wasioweza kumudu.
Wakati nimesikia mama mwingine ameongea hapa, amesema mambo ya 21. 21,000 is not an affordable housing. Nafikiria, Mr. Chairman, you have to come up with a mechanism whereby ikiwa ni mama mboga, because the president is advocating about mama mboga. Mama mboga ni mtu ambaye anapata 3,000.
Hapa tunaongea mambo ya slogan bottom up. Mimi unanitoa kwa maisha ya kulipa nyumba 1000 ama 500, unaanza kuniambia nilipe kama venye nimesikia 21,000. Itawezekana?
Makundi mengine yalipendekeza kufutwa kwa adhabu kali kwa waajiri ambao watashindwa kuwasilisha makato ya ushuru wa nyumba.
Ukikosa kulipa hiyo housing levy, tunaambiwa ya kwamba kuna penalty. Sheria ikiintroduce kitu ambayo inaitwa penalty, that means it's punitive.
Wanachama wa kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu makazi na mipango mijini wanatarajiwa kuandika ripoti baada ya kukamilisha zoezi la kupokea maoni ya umma mwishoni mwa mwezi huu.
Enda kuangalia hii maneno yenu yote and then tutaileta bunge and then tutaiona ni gani tutaipitisha, na tukiipitisha ikuwe sheria, tuhakikishe pia kwamba hiyo sheria imetumika vizuri.
Trust kama kamiti ya bunge ya housing tutaenda kukaa chini na hiyo yote tutaweka ndani ya hii regulations ama hii sheria bill ya housing levy.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.